Sawa? Cha kwanza amepata nafasi, amejitokeza. Kuna wengine wana kipaji lakini ni waoga kujitokeza, wanaogopa kutafuta nafasi ama kupata nafasi kama hizi. Sasa huyu kapata nafasi, alafu kwenye kupata kwake nafasi kaonyesha nini? Kipaji chake. Hiki ndicho kipaji alicho nacho cha kuchora. Sasa atuelezee ina maana gani yeye mwenyewe alivyochora na alivyopata idea ya uchoraji wake.
Hii picha kama mnavyoona hapa ni katuni, lakini inaonyesha ni mtu ambaye kajipata, yani ni mtu ambaye yuko very smart, unaona? Na ndio maana hapa akakupa ujumbe "being a wise harder than being a fool one". Maana yake yani kuwa mwenye hekima ni vigumu sana ambao kuliko kuwa mjinga. Yani anaonyesha kwamba namna gani watu wengi ni rahisi kuwa wajinga kuliko kujenga hekima kwenye maisha yao. Yani ndivyo ilivyo, wanakwambia hata kwenye maisha halisi wanakwambia elimu in really ni ghali, lakini kama unaamini kwamba elimu ni ghali, jaribu ujinga. Unaona? Kwa sasa ndo anachoonyesha hapo kwamba kuwa wise man ni kazi ngumu sana. Unaona? Kwa sababu ni why, kitu kinaitwa hekima ni kitu pia ambacho kinahitaji kujifunza. Kwa hiyo inahitaji mtu kila siku uwe unaingiza jambo jipya kwenye akili yako.